Chukua muda kujiuliza haya maswali. Wale wanawake ambao bado mko confused na maisha, aidha haujui hapa duniani uko kwenye purpose gani, na bado mnafuata zile sheria kwamba lazima uolewe, kuwa na mwanaume. Wewe una miaka 30 hujazaa, una kazi gani hapa duniani? Nyie, haya maswali yatakusaidia kuanza kutambua uhalisia na kuexpand your self awareness. Swali la kwanza, jiulize wewe ni nani bila mwanaume. Achana na jina lako. Wanawake wengine ukiwauliza wewe ni nani, unashangaa mimi ni mama fulani, mimi ni mke wa fulani, mimi ni mama wawili, mimi ni mama wanne. Wewe ni nani kabla ya hizo title zote? Kwa sababu hizo zote zimesababishwa na mwanaume. Ukitoa mwanaume, wewe ni nani? Andika chini wazo lolote litakalokuja kwenye kichwa chako. Swali la pili, na kama mwanaume yuko kwenye maisha yako, ameongeza nini? Kuwa mkweli na kuwa mhalisia. Acha kuongelea potential au vile vitu ambavyo unataka awe kichwani kwako. Unachokiona leo hii mbele ya macho yako, ameongeza nini? Andika chini. Swali la tatu, umeweza kufikia malengo yoyote ambayo unayataka kwenye maisha yako? Yes, congratulations. Lakini no, nini kilikwamisha wewe kuto kufikia hayo malengo? Ni mwanaume, uliolewa, umezalishwa, umeachika, nini kilikwamisha? Au ni uzembe wako? Swali lingine, nini ambacho unakitaka kwenye haya maisha? Sio wengine wanachokwambia ni lazima uwe nacho, sio wengine wanachosema kwamba bila kuwa nacho hicho wewe sio mtu. Nini unachokitaka wewe mwenyewe binafsi? Lingine, nini ambacho unataka kukiona kwenye maisha yako? Sio ule mkumbo ambao unaufuata kutokana na vitu vilivyowekwa au sheria au maisha ya kila siku. What do you wanna see in your life? You wanna see more happiness, more money, more connection? Write that down. Ukiweza kujijibu haya maswali, utaanza kutambua zaidi kuhusu wewe na self awareness ya kwako itaanza kuexpand, kwa sababu tunajaribu kudeal na self awareness. Self awareness ni ile ufahamu wa kuanza kujitambua wewe mwenyewe na kutambua uhalisia wa vitu vinavyokuzunguka. Utaanza kutambua kwamba watu wengine nje ya wewe ni wako hapa ku add bonus to your life. Kama uko na watu wengi kwenye maisha yako lakini hakuna value yoyote wanayoiongeza, ni muda wa wewe kuanza your transformation, kuanza kujitambua zaidi wewe ni nani. Kutambua wewe ni nani ni kutambua unachokitaka, kinachokupa furaha, kinachokuongezea value, kinachokupa faida. That's how you know who you really are. Na jinsi ya kupata sasa hicho unachokitaka sio kwa kufuata kile watu wanachokuambia ni sahihi, sio kwa kufuata mkumbo, na sio kufuata vile watu wanavyokuambia you should do this, lazima uolewe, zaa na wewe, mtoto ni baraka. No, jinsi ya kupata unachokitaka ni wewe kusimama na sheria zako.